Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali jaji mstaafu Mark Bomani amesema ni vyema kusitishwa kwa mchakato wa kuipigia kura ya maoni katiba iliyopendekezwa kutokana na kugubikwa kwa mgawanyiko katika mchakato wa utungaji. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, jaji mstaafu Bomani amesema mwenendo wa utungwaji wa katiba ulileta mgawanyiko miongoni mwa wajumbe na kuongeza kuwa kuendelea kwa mchakato huo kutaleta mgogoro mkubwa miongoni mwa wananchi na kutaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuboresha daftari la kudumu la kupiga kura.
Ili tume ya uchaguzi sasa isimamie uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Wapiga kura wote ambao wanastahili kupiga kura waandikishwe. Hapo hapo pia tunaweza tukachukua nafasi hiyo kufanya mabadiliko fulani fulani kwenye katiba tulionayo. Hiyo katiba tulionayo ambayo imefanya kazi kwa miaka mingi tu, tunaweza kuifanyia maboresho fulani fulani, maboresho ambayo inaonekana wengi wanakubaliana nayo. Kwa mfano, uwiano wa uwakilishi wa jinsia. Nafikiri wote wanakubali kwamba akina mama na akina baba wawakilishwe kwa uwiano ulio sawa, 50 kwa 50, sawa. Sasa jambo hili sasa hivi halimo mwenye katiba. Ili jambo linaweza likaingizwa kirahisi kabisa kwenye katiba, lakini inabidi sheria ya uchaguzi ibadilishwe na katiba ibadilishwe. Kitu cha namna hiyo tungeweza tukakifanya tena tukakifanya labda mwezi huu au mwezi ujao, ili uchaguzi wa mwezi Oktoba uwe na kipengele cha namna hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Benki Kuu ya Tanzania BOT imeanzisha dawati maalum la kutatua malalamiko ya wateja wa taasisi za kifedha kutokana na kukosekana kwa mfumo rasmi unaoweka mipaka iliyo wazi katika utatuzi wa migogoro katika taasisi za fedha nchini. Mkurugenzi mshiriki uendeshaji mashauri na uchunguzi kutoka BOT Bwana Mustafa Ismail amesema kuwa Benki Kuu imekuwa ikipokea malalamiko kutoka kwa wateja wa huduma za kibenki na kuwa dawati hilo litatenga mfumo rasmi unaoweka mipaka iliyo wazi kati ya utatuzi wa migogoro na usimamizi wa masuala ya fedha.
Na chini ya mwongozo huo ni kwamba umetengenezwa utaratibu wa namna malalamiko hayo yatakavyosikilizwa. Utaratibu huo unakoanzia ni kwenye mabenki yale yale, kwamba wewe una account kwenye benki A, na katika kushirikiana kufanya shughuli zako na ile benki A umekwazwa na hiyo benki na kiasi cha kwamba unadhani kwamba una malalamiko ambayo yanahitaji kutatuliwa. Sasa ilivyokuwa huko nyuma ni kwamba ni ama uende mahakamani au basi unung'unike kimya kimya ukiwa huna njia nyingine yoyote. Sasa sisi kwa kuangalia kwamba hili ni tatizo, kwa sababu tumekuwa tukipokea malalamiko, lakini malalamiko yalikuwa yanakuja katika mfumo ambao haukuwa rasmi, kwa sababu sisi kama Benki Kuu tuna jukumu la usimamizi wa haya mabenki, lakini tulikuwa hatuna jukumu la utatuzi wa migogoro hiyo. Ndio tukaona sasa basi tufikie hatua ya kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni wa kushughulikia haya matatizo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Katiba na Sheria nchini Tanzania imesema imefanikiwa kusambaza jumla ya nakala zaidi ya milioni 1.3 kwa wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar tangu kuzinduliwa kwa zoezi hilo Machi 16 mwaka huu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, afisa mawasiliano wa wizara hiyo Bi Farida Halfani amesema mpaka sasa wizara hiyo imechapisha nakala milioni 2 zikiwa katika maandishi ya kawaida, nakala 200 za nukta nundu, na kueleza kuwa taasisi 70 tayari zimekwisha pokea nakala hizo.
Tunapenda kutoa wito kwa taasisi zote zilizopokea nakala za katiba inayopendekezwa kuhakikisha zinawafikia wadau wao. Aidha, tunawasihi wananchi wanaopata nakala hizi za katiba inayopendekezwa kuisoma kwa makini na kujiandaa kwa ajili ya kura ya maoni. Kwa wale ambao wanatumia mtandao, wanaweza kupata nakala ya katiba inayopendekezwa kupitia tovuti ya Wizara ya Katiba na Sheria ambayo ni www.sheria.go.tz. Aidha, nakala inapatikana pia katika tovuti ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambayo ni www.agctz.go.tz.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, Jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.